Moja jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii lilihusiana na swala la deni la taifa, ambapo hivi karibuni makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa, katika mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari aliwaeleza Wazanzibari kwamba deni la taifa limepaa mpaka kufikia asilimia 200. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakati anafungua ama anazindua kituo cha daladala cha Kijangwani, alitumia pia jukwaa hili kuweza kuwaeleza Wazanzibari juu ya uhalisia wa hali jinsi ambavyo ilivyo, ambapo ameeleza kusikitishwa kwake juu ya uongo ambao chama cha ACT wanaendelea kuutumia katika kujinufaisha kisiasa kutokana na kuzungumza baadhi ya mambo ambayo sio. Sasa leo nimeamua kukuletea wote wawili, yani kauli zote mbili, kauli za rais wa Zanzibar pamoja na kauli za makamu wa kwanza kile alichokizungumza, hali ambayo ilimlazimu rais kujibu leo hadharani. Tupate nafasi kwanza kumsikia makamu wa kwanza kwa kile alichokizungumza, alafu pili tupate nafasi ya kumsikia rais wa Zanzibar. Unajua ni nini? Alafu twende kwenye comment, unaandikia hapo kile ambacho unachofikiria wewe baada ya viongozi hao wawili kuzungumza. Huyu ameeleza, lakini rais amekuja na takwimu sahihi.
Wazanzibari wenzangu, itabidi pia tushughulikie deni kubwa la umma. Ukiangalia takwimu za Benki Kuu Tanzania utashtuka. Kati ya 2020 na 2023 deni letu la umma limepanda kwa asilimia 208 kutoka shilingi bilioni 887 hadi shilingi trilioni 2 bilioni 397.
Si kweli kwamba tuna deni hilo. Zanzibar madeni yake yote ambayo tulikuwa nayo bado ni himilivu na serikali ina uwezo kuyalipa na inayalipa.
Kwa maneno mengine, kila Mzanzibari wa rika lolote lile pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wanadaiwa au wana deni la shilingi 119,850, fedha ambazo tunadaiwa na wakopeshaji wa kimataifa, na bado hapo hatujaingiza hesabu ya madeni ya ndani.
Maneno mnayoyasema kwanza ni uongo, na hapa nataka nitoe ushahidi wa uongo. Wamesema juzi katika maneno yao, wanasema Zanzibar imeongeza deni, inakopa sana siku hizi, tumeongeza deni kufikia trilioni 2.3 kutoka mwaka 2020 hadi sasa, ambalo ni ongezeko la asilimia 208. Nataka niwafahamishe ukweli wa mambo, ndugu wananchi, maana propaganda nyingine zinatiwa uongo ndani yake ziwe tamu. Wakati tunaingia madarakani deni lilikuwa ni bilioni 800. Baada ya miaka minne sasa hivi tunavyozungumza, deni limepanda mpaka trilioni 1.2, ongezeko la asilimia 50, sio 208. Lakini sitoshe, wanasema kila Mzanzibari kabebeshwa sasa hivi deni la shilingi 119,000. Lengo lao ni kutengeneza sura ionekane sote tunadaiwa. Lakini nataka niwaambie kwamba ambacho hawakusema hawa ndugu zetu ni kwamba wakati serikali inakopa, na tunakopa kwa nia njema kufanya hii miradi ya maendeleo, tuna akaunti maalum ya kulipa madeni. Mbona hawaizungumzi? Leo wakati tunazungumza, ndugu zangu, ndani ya akaunti ile ziko dola za Kimarekani tulizokuwa nazo milioni 250, sawa na shilingi bilioni 600. Sasa kama unazo kwenye akaunti yako bilioni 600 na unadaiwa trilioni 1.2, maana yake ni nini? Maana yake deni lako linahimilika na unaweza kukopa tena na tena. Na kizuri zaidi, ndugu zangu, kila mwezi tumejiwekea utaratibu maalum. Kila mwezi Tunatenga dola milioni 10 kuweka kwenye akaunti hiyo kwa mwaka ni dola milioni 120 sawa na shilingi bilioni karibu 300. Sasa kama leo tunadaiwa trilioni 1.2, ndani ya akaunti yetu tuna bilioni 600, maana yake zilizobaki tunaodaiwa ni bilioni 600. Uwezo wetu wa kuzipata dola hizo shilingi bilioni 600 tunazodaiwa ni miezi miwili. Kila mwezi tunakusanya bilioni 300. Tunaogopea nini kukopa ili tufanye miradi ya maendeleo? Halafu niwaulize, ni nchi gani duniani ambayo haikopi? Hao wakubwa hao, Marekani na Uingereza na Ufaransa, ndio wenye madeni makubwa kuliko sisi hapa. Lazima ukope ili mradi tu uwe na uwezo wa kulipa. Sisi tuna uwezo wa kulipa kwa sababu kila mwezi kama ninavyokuambieni tunatenga karibu bilioni 300 za kulipa madeni. Tuna wasiwasi gani? Waache uongo, waache unafiki, waache uzandiki, waache fitina. Naomba sasa nimalizie, maana hawa maneno maneno haya yasituondoe kwenye reli, tubaki kwenye reli. Ndugu zangu, mpango wetu huu wa usafiri wa mjini utafanya kwanza, barabara zote zinajengwa kutoka uwanja wa ndege mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja. Kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja unakwenda unapita darajani mpaka Malindi. Ukitoka Malindi unakwenda zako mpaka Bububu mpaka Chuini. Ukitoka pale kwenye kona ile ya pale Bububu, alimradi barabara zote za hapa mjini sasa zitakuwa za kisasa. Kutoka Kiembe Samaki imeshaanza kujengwa ambayo ina maflyover mawili kupitia daraja bovu kule mpaka Mtoni. Alafu mtu anasimama hadharani, kwa nini mnakopa? Hamuoni tunachofanya? Ndugu zangu, sasa nimalizie. Nimefurahi leo yule mwimbaji wa mashairi yule Bi Yusra, anaitwa Yusra yule, leo kaniletea ombi maalum. Anasema anapata tabu kila siku, anaitwa mara huku mara huku, hana usafiri. Na kweli tunamuita, maana kila ninapokwenda yupo Yusra. Mashaallah, asante sana Yusra, tutakutafutia usafiri usipate tabu Yusra. Na leo Yusra anasema mkasi wa Bauseni mmeuona? Mkasi wangu utaendelea ndugu zangu, nitakata hizi miradi mikasi. Juzi nilikuwa nawaambia mnapata tabu nyie, mie ninao mkasi wangu kwenye gari. Hamna haja ya kutafuta mikasi, itakuwa mingi hiyo. Niachieni, kila nikishuka na kuja na wangu, kazi yangu kukata tu kila sehemu.